SIKU MBILI BAADA ya maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani, mjadala kuhusu uzito, mchango na nafasi ya lugha ya Kiswahili barani Afrika na duniani haijafungwa. Katika makala maalum hii leo tunaangazia historia ya Kiswahili, uzito wake katika jamii na nafasi inayopewa nchini Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine.
Kiswahili ni zaidi ya lugha. Ni urithi wa Afrika, kiunganishi cha mataifa na sauti ya mamilioni ya watu wanaoshiriki ndoto ya bara lenye mshikamano. Lugha hii yenye chimbuko la mchanganyiko wa makabila ya Kibantu na athari za Kiarabu ilizaliwa katika pwani ya Afrika Mashariki zaidi ya miaka 1000 iliyopita.
Tia chai kikombeni inkuwa matusi, weka chai kwa kikombe. Si Kiswahili hicho? Niwekea chai kwa kikombe.
Sasa wekea chai kwa kikombe.
Nitilia chai kikombeni.
Ilianza kama lugha ya biashara na mawasiliano katika miji ya kihistoria kama Lamu, Mombasa na Zanzibar, huku Waarabu, Wabantu na Waajemi wakichangia kwa namna tofauti. Kiswahili kimejijenga kama lugha ya watu, rahisi kujifunza na yenye uwezo mkubwa wa kupokea na kuunda msamiati mpya. Leo hii Kiswahili kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200 kote Afrika, kuanzia pwani ya Afrika Mashariki hadi nchi za kati kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda, Burundi, nchi zaidi ya 10 zikitangaza Kiswahili kuwa lugha rasmi au lugha ya taifa. Hii ni pamoja na Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Afrika Kusini, Ethiopia na hata baadhi ya nchi za kaskazini kama Sudan na Libya ambazo zimeonyesha nia ya kukikumbatia.
Kama mnavyofahamu, Kiswahili ni lugha ambayo ina wazungumzaji duniani zaidi ya milioni 500, na hapa Afrika peke yake kuna wazungumzaji milioni 200, zaidi ya milioni 200. Na Kiswahili kinazungumzwa katika nchi 14 ambazo kinatumika, na nje ya Afrika ni kuna nchi ya Yemen pamoja na Oman. Lakini sehemu kubwa sana ya Kiswahili inafundishwa na inatumiwa na vyuo vikuu vya nje ya bara la Afrika.
Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa yanayojivunia Kiswahili kama lugha rasmi ya taifa, imepiga hatua kubwa katika ukuzaji wa lugha hiyo, ikiendelea kupata msamiati mpya kila kuchao. Mfano wa hivi punde zaidi ukiwa neno chapo linalohusishwa na jamii ya Kihindi. Inatumika katika taasisi rasmi kama bunge, mahakama, shule na hata vyombo vya habari.
Sani zenu watangazaji, nyinyi ni kioo cha jamii, na haswa hawa watoto, neno likishakuwa linsemwa redioni ama kwenye TV hulitukua ni zima kabisa, hata kama ni bovu.
Lakini bado changamoto zipo. Wataalamu wanasema kuwa licha ya Kiswahili kuwa rasmi, bado baadhi ya Wakenya hasa miongoni mwa tabaka la kati na wafanyakazi huona Kiingereza kuwa cha hadhi ya juu. Hali hii husababisha upungufu wa matumizi ya Kiswahili sanifu katika mikutano, barua rasmi na hata mitaala ya elimu ya juu. Kanuni za katika shule nyingi nchini vilevile hushurutisha wanafunzi kutumia lugha hii siku mbili au moja tu kwa juma, mengi ya masomo yakitahiniwa katika lugha za kigeni. Mnamo mwaka 2021, shirika la UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai kila mwaka kuwa Siku ya Kiswahili Duniani, ishara ya kutambua mchango mkubwa wa lugha hii sio tu barani Afrika bali pia duniani. Kiswahili ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa na Umoja wa Mataifa kwa hadhi hiyo. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Kiswahili kwa teknolojia, uvumbuzi na maendeleo ya kidijitali.
Siku ya Kiswahili Duniani ilipitishwa kuwa itaadhimishwa kila mwaka siku ya tarehe 7 mwezi Julai. Na tamko hili lilitolewa, maamuzi haya yalitolewa na UNESCO Novemba mwaka 2021.
Hii inaonyesha wazi kuwa lugha hii haijabaki nyuma, inaendelea kuhamia kwenye majukwaa ya kidijitali, mitandao ya kijamii na hata roboti. Wataalamu wakiondoa wasiwasi wa uthabiti wa Kiswahili kuyeyushwa na ukuaji wa lugha zingine kama Sheng katika jamii.
Sheng kwanza si lugha. Sheng ni upuzi wa watu wawili watatu, vijana tu wa mitaani ambao wanatumia maneno yao ya ajabu ajabu ili waelewane wao kwa wao.
Na kila wakati hiyo lugha unayotaka kulazimisha kuwa lugha ya Sheng haina mashiko wala haina miaka. Mwaka ule walitumia maneno haya, yanapotea. Wanatumia maneno haya, wanaacha. Kwa nini tufikirie kwamba Sheng ni tishio ilhali nchi ya Kenya ina makabila zaidi ya 40? Kwa nini tusiseme lugha hizi za kikwetu pia ni tishio? Nani amewahi kulaumiwa kwa kuongea lugha yao ya nyumbani? Hamna. Kwa nini sasa tuje tulaumu vijana wawili watatu wa mitaani wanapoongea Sheng? Sheng haina shida yoyote, maanake kila lugha ina mahali pake. Mtu yeyote katika nchi ya Kenya anapoongea na mwenzake, wanaongea lugha yao ya nyumbani nyumbani. Akienda shuleni anajua sasa ni Kiswahili, tena Kiswahili mufti. Vivyo hivyo hao wanaongea Sheng, angepelekwa darasani hawezi akapeleka Sheng. Kwa hivyo yeyote anayetishiwa na Sheng ni sawa na mtu anayetishwa na kivuli chake.
Ni bayana kuwa Kiswahili kina nafasi ya kuwa lugha kuu ya bara la Afrika kama sehemu ya harakati za kuunda utambulisho wa pamoja wa bara hili, Umoja wa Afrika pia ukiendelea kuhimiza matumizi ya Kiswahili katika mikutano yake rasmi.
Lakini swala kubwa sana, kwa nini Kiswahili? Kiswahili imekuwa lugha ya kuunganisha watu. Leo hii mtu ambaye hajui Kifaransa lakini anafahamu Kiswahili, akikutana na mtu kutoka Congo DRC wataweza kuongea, au akikutana na mtu anayetoka Burundi ambaye anaongea Kifaransa. Sehemu kubwa sana ya Kiswahili inafundishwa na inatumiwa na vyuo vikuu vya nje ya bara la Afrika. Ukiangalia kwa mfano upande wa Marekani kuna vyuo zaidi ya 150 vinafundisha Kiswahili. China wanatumia Kiswahili katika vyuo vikuu vingi. Japani, Korea na sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi pia kuna wanafunzi wa Kiswahili ambao wanatoka mpaka nchi za magharibi, Ghana na sehemu zingine.
Hivyo basi Kiswahili si tu lugha ya mawasiliano, ni nguzo ya utambulisho wa Mwafrika, daraja la amani na maendeleo, na sauti inayopaswa kusikika kote duniani.
Ninaishukuru kwa dhati serikali ya Jamhuri ya Rwanda kwa kujitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba sherehe za mwaka huu zinaandaliwa hapa mjini Kigali. Kwa namna ya kipekee, ninaipongeza Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki kwa kutekeleza maagizo ya Baraza la Mawaziri na kuandaa sherehe za maadhimisho ya 4 ya Siku ya Lugha ya Kiswahili Duniani. Tangu tarehe 7 Julai kila mwaka kutangazwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, kuwa maadhimisho ya Kiswahili duniani. Siku hii imekuwa muhimu kwenye kalenda ya matukio ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo ndiyo maana Baraza la Mawaziri lilitaka Kamisheni ya Kiswahili ya Afrika Mashariki kuhakikisha maadhimisho yanafanyika bila kukosa. Umuhimu wa siku hii umetiliwa nguvu na wakuu wa nchi wa serikali zetu kwa kuipandisha hadhi Kiswahili kuwa lugha rasmi ya jumuiya.
Kauli ya mwandishi tajika Ngugi wa Thiong'o kuwa ukifundisha mtoto kwa lugha ya kigeni unamfundisha kufikiri kwamba kila kitu kizuri kinapatikana kwa lugha hiyo ya kigeni, inatuacha na swali la iwapo kama Wakenya tunakitendea haki Kiswahili, na je, ni hadi lini tutaona lugha ya kigeni kuwa kipimo cha maarifa?
Tumejumuika kwa lengo moja tu, kutukuza lugha ya Kiswahili na kuipa heshima lugha ya Kiswahili.
Jacob Macheso, Runinga ya Magharibi.